Yo, kama tulivyosema mwanzo, leo zimezinduliwa studio mpya katika industry ya Bongo Flava. Tunazidi kukua, studio zinazidi kuongezeka na kwa miaka miwili mzee, zinawezekana zimezinduliwa studio nyingi sana. Alafu cha kushangaza ni nini? Studio nyingi zinazinduliwa kwa ajili ya maproducer, ni za maproducer. Zamani tulikuwa tunaona msanii anazindua studio na vitu kama hivyo, lakini sasa hivi ni mwendo wa maproducer tu. Hapa pembeni yangu hapa ninaye mkongwe. Huyu ni mtu ambaye ni mzoefu sana kwenye tasnia yetu ambao unaona mimi nimeshika mic. Sasa hawa ni watu ambao wametusafishia njia. Anaitwa Taji Liundi. My brother, kwanza kazi iendelee.
Naam. Asante, kazi iendelee. Au vipi yani, tufanye kazi, tufanye mambo kama haya.
Yeah, hilo umetuajibu badala sijauliza swali lake kwamba yeah, nasalimu kwa jina la Jamhuri. Eh?
Jamhuri ndio hii na sisi ndio wamoja katika jamhuri hii, basi tufanye kazi.
Okay, sawa. Nataka nikuanzie nyuma kidogo. Unajua mi kabla sijaanza kukufuatilia kiundani zaidi, nilikuwa nakuona sana kwenye event za kicorporate zile. Benki inafanya kitu fulani, si kiongozi fulani anafanya. Alafu unajua ulikuwa yani unaniimpress na brother anaongea yuko confident, anaongea vizuri. I say nilivutiwa sana kwa mara ya kwanza. Hata nilikuwa nimekaa na ndugu zangu kwa wananiambia da, huyu brother huyu yani ni next level kabisa.
Yaani wewe kama mimi.
Mimi nikupongeze sana.
Asante, nashukuru sana kudra za Mwenyezi Mungu, lakini pia juhudi binafsi unajua. Kwa hiyo na mimi nakutakia kila laheri, nawe nyie ndio mnachukua nafasi zangu sasa.
Nashukuru sana. Yeah, nashukuru sana.
Asante.
Okay, sawa. Tukija kwenye mambo sasa ya burudani, mimi naamini sisi tuko hapa kwa ajili ya kuitendea kazi tasnia, sio moja, tasnia ni nyingi, lakini sisi ndo tunazifanyia kazi. Lakini sana sana sasa kwa sisi kama leo ni tuko kwenye upande wa burudani zaidi. Burudani imekuwa sana na nyie ni watu ambao mmekuwa mmeitangaza tangia muda sana. Tuanzie kwa tathmini yako kwa haraka haraka. Hii tasnia tunaiona wapi?
Mimi naiona tasnia iko kubwa sana. Na naiona iko mbali sana. Hizo kazi unazosema za wakubwa na nini, mimi zimenifundisha mambo mengi sana kuhusu masoko, kuhusu maendeleo na haswa mustakabali wa vijana na maendeleo yao katika bara la Afrika na haswa Tanzania. Sisi tuna Bongo Flava. Bongo Flava ni bidhaa, na hii tasnia ikifanyiwa kazi vizuri, kusema kweli sisi tuna kwanza Afrika Mashariki ya kuikamata kama nchi, alafu tuna bara la Afrika kwa maeneo yake, kusini, magharibi, kaskazini, tunaweza tukafika kote huko. Kwa mimi naiona ni kubwa sana, alafu sasa kidunia sasa tukapeleka aidha midundo yetu, asili yetu kwa watu ambao wana hamu ya kitu kipya duniani. Kwa hiyo naona iko mbali sana.
Sawa. Juzi niliona kitu sijajua, labda umetafuta mtindo tofauti wa kuweza kutoa nondo wa kuproduce content au nimeona na nahisi watu wengi wamekuwa wakifuatilia sana, wamekuwa kwa click kwenye bio yako pale kwenye Instagram yako kuangalia umeposti nini, kwa sababu uliwazoesha. Sasa hivi ingawa sijajua kwa sababu gani umestop, labda sababu gani?
Sawa. Nimeshafikisha ujumbe na mimi naona kama vile mambo yametulia. Nilichokihitaji naona hakiendelei tena. Na labda kwa sababu watu wengi sana wenye uelewa na kupenda tasnia wamekubaliana na ujumbe wangu kwamba hatuhitaji yale mambo ambayo hayahusiani na tasnia. Hii microphone na huu muda na taaluma yako wewe inaweza kumuinua huyu kijana ambaye tuko kwake hapa leo akawa Mtanzania mwenye kujiweza na kuajiri watu wengi sana. Lakini kama tukija hapa tukianza kuzungumza umbea, yani ni kutusi tasnia ya habari. Tasnia ya habari inachukua ichukue maswala, ielimishe, ikuze jitihada za vijana. Kwa hiyo nadhani naona kama vile kaacha, kwa sababu labda pressure pia kutoka maeneo mengine, anambia bwana brother yako kama akazungumza na wewe labda ana mantiki, tupige kazi. Basi mimi nimeona nimeacha. Ninachoendelea na kufanya sasa hivi ni kutoa tu elimu kwa vijana katika Bongo Flava. Wengi wanaanza alafu wanakwama. Tuendelee vipi? Kwa hiyo nimeanza hatua kwa hatua, nitakuwa natoa masomo ya kwamba kabla hujarekodi, ukisha rekodi, kwa mfano wakitoka kwenye studio kama hii, nini kinafuata? Waende kwenye media kwa namna gani? Wakutafute media za namna gani? Promotions ziwe za namna gani? Hiyo mimi nitaendelea nayo, lakini zile nondo nimeshapiga tayari, na kama zitasaidia basi mambo yatakaa vizuri.
Lakini inawezekana alikuuma sana ukaamua kujitosa mpaka kutaja jina, kutagi na vitu kama hivyo, alikuuma sana.
Unajua inafika hatua kwamba unaweza kuwa ni mpole, lakini inafika hatua kama wewe unajitambua, mimi ni mwasisi. Sasa nitakuwa mwasisi namna gani kama naona mambo hayaendi vizuri na bado nipo hai, alafu sijaribu kuweka sawa?
Vijana na waelewa. Kama ni kutafuta suluhu, kwa nini mimi nisiwe mtu ambaye nawashika kinamna fulani? Alafu natakiwa niwe jasiri kwa sababu mazingira yako tofauti. Wengi watasema we mzee, haya mambo yetu ya vijana, lakini naweza nikamwambia hapana, mambo ya vijana bado yanahitaji kuangaliwa na watu wazima na kusema kwa hii endeleeni nayo, hii msifanye. Kwa hiyo lazima niwe jasiri na nikachukua hatua zangu.
Nilikuwa najaribu mimi ni mwanahabari, kwa lazima nikiangalia content kama ile kuna engo za kwenda.
Sawa sawa.
Lazima nijue wadau wanasema nini.
Sawa.
Na nilikuwa nafuatilia wadau wanajaribu kuona, wanaona labda ulivyokuwa na defend upande mmoja, wanaona une si ndio shabiki mtu wake, labda hivyo wewe uliipata ile nahisi.
Hiyo nimeipata na sikuitarajia kwa sababu mimi nilikuwa nazungumza na mtu mmoja, sikuzungumza na watu kadhaa. Lakini baadaye nikaja nikaona watu wanatafsiri kwamba mimi niko upande mmoja. Lakini huo upande ina maana kwamba kwa sababu tunamzungumzia H Baba. H Baba ni mfuasi wa upande wa Konde Gang. Kwa hiyo watu walipoona mimi nashambulia mtu ambaye ni mfuasi mkuu wa Harmonize, wakajua mimi nashambulia kambi nzima ya Konde Gang. Hiyo haikuwa dhumuni langu, kwa sababu nikawaambia mbona mimi nimewazindulia albamu yenu kwa ufanisi mkubwa mbele ya mimi mwenyewe kwa maombi yao wao wenyewe. Kwa hiyo hata mdogo wangu nini Harmonize, nikiona kwamba kafika katika hatua anakosea, naruhusiwa kumwambia adha binafsi, au naweza nikamfuata kwenye social media kwa sababu ndipo tunapozungumza, vijana ndio wanapoteta, ndio eh. Naweza nikamwambia bwana kaka, hapo hapana, hiyo usifanye hivyo. Lakini ikifika wakati namsifu pia, bwana hongera, umefanya vizuri, na mimi nachangia. Nikichangia vitu vizuri watu hawaoni comment yangu. Lakini labda ningechangia kitu cha kumwambia umekosea hapo na Awilo Longomba, utaona. Wewe. Lakini pia vile vile kwa upande wa pili wale ni wadogo kwa yule mwamba. Kwa hiyo mimi nikawa nasema kwamba mimi nadhani nizungumze na mtu ambaye tunaendana. Unaona hata labda kirika kidogo ni mdogo wangu, lakini ni mwamba wa enzi zangu, ambapo mimi naweka CD yake napiga mziki wake redioni. Lakini mziki wa Baba Levo mimi sijawahi kuupiga popote pale, labda kwenye simu yangu.
Okay.
Sasa nikizungumza na Baba Levo mdogo, kijana wetu, atasema huyu babu nani? Kwa sababu hawezi kuelewa huu wa sisi, hawezi kuelewa struggle zetu mpaka yeye mwenyewe kapata nafasi.
Okay, sawa. Hii tunaona tunapata picha gani? Sio tu H Baba, naona vijana wengi sasa hivi wanajitokeza wengi kweli, anavyofanya H Baba amekuwa wengi sana.
Kwa hiyo
Tunapata picha gani na labda kitu gani ambacho yani tufanye? Tuangalie kwa tunapata picha gani sasa.
jawabu mimi nikwambie la kweli kabisa, si hapa tupo kwenye studio zinazinduliwa, watakuja vijana kuwekeza pesa zao hapa. Tatizo ni kutoka, tatizo kubwa ni kutoka, na kutoka kwenyewe sio kutoka kwenye YouTube, hiyo ni sekunde tu, sio kutoka sijui kwenye Boomplay, Spotify, mitandao ile mingine, hiyo ni sekunde tu, unafanya unaweka kila kitu kule. Kutoka kusikika kwenye kituo cha radio, hapo ndio shida. Kwa hiyo unakwenda kujibanza kuwa chawa. Unajua chawa alivyo, anatulia mpaka urudi, anakung'ata taratibu usiku, hata ugundui yeye anashiba, wewe unaendelea mambo yako, anajificha. Kwa hiyo vijana wameona namna bora ya kuweza kutoka ni kujibanza na waliofanikiwa. Hiyo ndio uchawa.
Asante. Jibu zuri sana la kikubwa kabisa. Nataka nimalizie na swali moja.
Sawa,
Wewe tukitaanza kukaa hapa mimi najua tutachambua vitu vingi sana.
mambo mengi sana.
Aliongea Bro Sky, Skywalker, Freddy Kibundala wengi wanamfahamu hivyo. Alijaribu kutoa tathmini yake, ingawa kuna wengine walimcrash na nini. Alisema, umezungumzia kitu cha radio ndio maana nimepata swali moja kwa moja. Alisema yani sasa hivi haelewi, kila akifungua radio kwenye zile labda top 10 za nyimbo, kila radio na top 10 yake. Kila radio ukienda kufungua radio moja au radio A playlist yake au top 10 yake na radio B top 10 yake, hakuna wimbo unaingiliana hata huu.
Hata mmoja labda sijui itokee vipi.
Yaani wale wana nyimbo zao yes. Sasa
Hilo ni tatizo. Yaani kama tunataka kupeleka sasa nondo nyingine, tuzipeleke kwa watangazaji walio katika vipindi pendwa vya Bongo Flava. Kusema kweli wanapendelea sana watu wao. Yaani labda mtu uje pale na pochi yako watakusikiliza.
hao vijana vipi ndio maana wanaleta mambo haya?
Ndio maana wanaleta mambo ya uchawa. Hata mimi watu wanataka wawe chawa wangu, kwa sababu wanasema inaelekea wewe una nguvu na media, wewe unaojiwa, unaonekana boss. Hiyo inatosha. Wanataka mimi ni wa tag, ni wa mention ili waweze kusikika. Sasa wangapi tutakuwa tuna uwezo wa kufanya namna hiyo? Kwa hiyo jukumu linarudi bado kwa watangazaji kujaribu kuweka Tunaita level playing field, yaani uwanja uwe sawia kwa wote, tuwe na mifumo ya kupeleka mziki. Mi naomba nipendekeze kimoja kwenye mahojiano yako. Kama tutalipia kuleta mziki redio, basi tuwe tuna stakabadhi maalum.
Okay.
Kuleta mziki redio fulani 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 shilingi 50,000, basi tujue. Kwa hiyo na sisi tunaweza tukadai kwa sababu tumeleta hela, tunaomba tusikie.
Lakini hili tatizo nadhani lipo kweli, watu wanabaniwa
Of course watu wanabaniwa, mziki ni ule ule, na ndio maana katika charts, kujibu swali lako kimsingi kabisa, charts ziko tofauti sana kwa sababu unajua chart inatakiwa iseme kwamba huu ni bora kote, unapigwa club, unapigwa kwenye maharusi, unapigwa wapi, huu unastahili kuwa namba moja au una mauzo, una views nyingi.
kama zamani, lakini sasa hivi
Lakini unapokuta nyimbo za wasanii wengine ambao hujawahi kuwasikia au nini, ujue hapo rushwa.
nyimbo ambayo inafanya vizuri haipo kwenye playlist kwenye radio zote.
Haipo kwenye playlist, huo ni uongo. Huo sio uwanja ambao tunautaka, sio uwanja tunaotaka.
Naamini bado tuna safari kubwa.
Tuna safari kubwa kwa sababu uwekezaji huu wa studio kama hii utakuwa ni sifuri kabisa kama kule bidhaa inapopelekwa hapo kazi hazipokelewi mpaka kwa nguvu fulani hivi.
Okay. Asante. Mimi sitaki tuongee vitu vingi sana. Madini makubwa sana. Naamini hili darasa na baadhi ya masuala ambayo nimekuuliza tutaendelea kule kule kwenye IG.
Nashukuru sana, tutaendelea.
Okay. Asante. Na ni vitu vikubwa sana ambavyo vimevizungumza my brother. Sisi ambao muasisi wetu, sisi ukiona tunashika hizi mic tunalaumiwa na nini? Hatuja tunapisha pisha njia zenu hatuwezi kuzifuata eh.
Umenisikia?
Nimekusikia.
Unajua ukifanya vitu bora na wewe unakuwa bora.
Yeah, kabisa.
Yeah.
Mimi nashukuru sana Minute Ilmando, nyuma ya kamera huko ndugu yangu Brai. Tumepata vitu vingi sana kutoka my brother hapa Taji, na naamini tutaendelea kujifunza vitu vingi sana. Kweli kwenye radio na vitu kama hivyo tunatakiwa kubadilisha baadhi ya playlist. Mimi sina mengi sana, asanteni sana.